Ndugu mwandishi, nimeona nipate hii fursa ya kuzungumza hii simulizi kwa sababu ili iwe sehemu ya kuwafundisha watu wanaoishi mjini katika hizi nyumba za mjini. Kuna matukio mengi mengi sana nimekutana nayo ambayo hata naweza nikimhadisia mtu hapa akajua ni stori za kufikirika, lakini kiukweli ni matukio yaliyonikuta na matukio ya ukweli kabisa, sio simulizi za kufikirika. Kwa majina yangu naitwa Lilian Mgasa, ni mwenyeji wa mkoa wa Morogoro katika kijiji cha Makuyu. Katika familia yetu tumezaliwa wawili, mimi pamoja na mdogo wangu wa kiume, tukiwa katika familia ya baba na mama. Nimesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba katika shule ya msingi Makuyu. Kwa yule ambaye hapajui kijiji cha Makuyu kinapatikana wapi, ukiwa unatoka Dar kama unaenda Tanga, kijiji cha Makuyu kipo mkono wa kushoto, lakini kipo ndani ya Morogoro. Lakini Morogoro hiyo ni ya vijijini kwa sababu kuna Morogoro mjini na Morogoro vijijini. Hicho kijiji cha Makuyu kipo ndani ya mkoa wa Morogoro lakini ni vijijini. Maisha ya kijijini kiukweli yalikuwa ni magumu sana, kiasi cha kwamba kulala na njaa, kushinda na njaa kwetu ni kitu ambacho tulikuwa tumezoea. Yaani kiufupi naweza sema ni kitu cha kawaida sana. Na hiyo ilipelekea mpaka mimi kutokuendelea na masomo kutokana na hali duni ya wazazi wetu. Na kiukweli nilitamani sana kuendelea na masomo ngazi ya juu, hata form 4 au chuo. Lakini kulingana na maisha ya nyumbani kwetu ni magumu sana. Mimi hiyo ikaniwia vigumu kuendelea na masomo na ikapelekea mimi kubaki nyumbani kuendelea na kilimo. Kulingana na ugumu wa maisha ambao mimi nilikuwa naupitia pale nyumbani, hali hii ilinifanya nitamani sana kujitafutia. Pia nilitamani sana kwenda angalau Dar es Salaam, jiji ambalo lilikuwa la ndoto zangu, angalau nikapate hata kazi ya kuosha vyombo. Matamanio yangu makubwa yalikuwa kufika jiji la Dar es Salaam, lakini hiyo yote ni kutokana na maisha magumu niliyopitia nyumbani kwetu kijijini Makuyu. Ndugu mwandishi, nimeona nipate hii fursa ya kuzungumza hii simulizi kwa sababu ili iwe sehemu ya kuwafundisha watu wanaoishi mjini katika hizi nyumba za mjini. Kuna matukio mengi mengi sana nimekutana nayo ambayo hata naweza nikimhadisia mtu hapa akajua ni stori za kufikirika, lakini kiukweli ni matukio yaliyonikuta na matukio ya ukweli kabisa, sio simulizi za kufikirika. Basi kuna nyumba niliishi pale Kinondoni Studio, jirani na TID. Nilikutana na matukio ya kuogopesha sana ambayo kwa hakika nikisimulia unaweza ukajua ni movie ama filamu. Kama nilivyokuambia, nilipomaliza darasa la saba, mdogo wangu alikuwa darasa la tano. Sasa kutokana na ugumu wa maisha au ukata wa familia, nilishindwa kuendelea na masomo kabisa. Na ukiangalia kipindi kile ni kipindi ambacho kilikuwa bado serikali haijaanza kutoa elimu bure. Kwa hiyo nilishindwa kabisa kuendelea na masomo ya sekondari. Nikawa tu nyumbani nasaidiana na wazazi kulima. Sasa kuna dada mmoja alikuja pale nyumbani ambaye anaitwa Merisiana. Huyo dada tulizoeana naye tu pale nyumbani, lakini yeye alikuwa anaishi mjini. Ni mtoto wa mzee Yastini ambaye nilikuwa namuita kama mama yangu mkubwa. Kwa huyo mzee Yastini ni jirani yetu ambaye tumezoeana sana kama ndugu. Basi Merisiana yeye alikuwa anaishi Dar, ambaye alikuwa anakuja kama kuwasalimia wazazi wake, lakini maisha yake yote yalikuwa ni Dar. Kiukweli ile hali nilikuwa natamani sana sana kufika Dar. Nilikuwa nikimuona mamkubwa Merisiana akija na kurudi Dar, alikuwa ananishawishi sana kwenda Dar. Basi ndugu mwandishi, yule mamkubwa ambaye ni Merisiana, mamkubwa Merisiana, baada ya kutoka Dar, siku moja akaja kukutana na mama. Katika mazungumzo yao akamuuliza mama kuhusu mimi. Vipi Lilian kuhusu shule? Mama akamjibu, ni kutokana na hela ya kumwendeleza sina, ndio maana bado yupo yupo nyumbani anatusaidia mambo ya kilimo, lakini pindi tu ikitokea amepata kazi, sitoacha kumruhusu, nitamruhusu aende akafanye kazi kwa ajili ya kutusaidia na sisi hapa nyumbani. Basi yule dada akasema, vipi mimi nimpeleke mjini kwa ajili ya kutafuta kazi? Kuna kazi kule mjini, mimi nitamuunganisha na kazi. Mama akasema sawa, ni sahihi kabisa.
Kwa kuwa mama yangu alikuwa anatamani sana sana nifanikiwe, pia alikuwa anatamani sana nipate hela, kwa maana alitegemea mimi nikitoka nyumbani ndo nitakuwa msaada mkubwa wa kuwasaidia wao pia nyumbani. Kwa hiyo kile kitu alivyokuja kusema, yani ikawa kama bahati kwa mama yangu, pia alifurahi sana. Basi mama akaniita, alivyoniita akanambia mama mkubwa Merisiana amekuja, lakini ujio wake amekuja kuniambia kuhusu kazi ya mjini. Kiukweli mimi nilivyosikia kile kitu cha kwenda mjini tena Dar, kiukweli ndugu msikilizaji, nilifurahi sana sana. Ni furaha ambayo isiyo na kifani. Nilifurahi sana kwa kuwa jiji la Dar nilikuwa nalisikia tu kwenye filamu, kwenye TV. Akilini mwangu mote niliwaza kwamba nikienda Dar nitakutana na wasanii mbalimbali, nitakutana na kina Jokate, nitakutana na kina Wema Sepetu na wengine wakiwemo. Basi mama akanielekeza kuhusu kazi, akaniambia kesho ndiyo safari na wewe mama mkubwa Merisiana atakuja kufuate. Kiukweli hiyo usiku, yani sijui hata nisemeje. Kwa kweli sikulala. Si unajua ile safari mtu ukiwa unaenda sehemu ambayo ulikuwa unaitamani sana, unakuwa haulali. Basi ni kama ilivyo kwangu, sikulala sana ile siku. Nilikesha macho na akili yangu yote nilikuwa naiwaza hiyo safari usiku kucha, na ikanipelekea mimi kukosa hata usingizi. Basi kesho yake ilipofika, mama mkubwa Merisiana alikuja nyumbani kunichukua. Tuliondoka saa 5 asubuhi kutoka kijijini Makuyu ili kuelekea Dar. Tukapanda gari, ambapo katika gari akili yangu yote ilikuwa inaniambia kwamba Dar ni karibu, sio mbali. Lakini kiukweli ilikuwa ni mbali sana. Ilituchukua mpaka masaa 8 hadi 9 kufika Dar. Basi ndugu mwandishi, kiukweli safari ilipokuwa ikianza, maana tulipanda mabasi makubwa. Yule mamangu mkubwa kiukweli kwenye gari yeye alilala sana. Lakini mimi kwa kuwa nina shauku ya kufika Dar, kiukweli sikulala. Nilikuwa naona kama nitaachwa ndani ya gari. Basi nikawa macho. Yule mama mkubwa Merisiana mwenyewe alikuwa analala, anainuka, analala, anainuka. Lakini mimi sikupata hata lepe la usingizi. Nilijitahidi kulala lakini nilishindwa kiukweli. Nilikuwa niko macho muda wote naangalia magari yanavyopita nje. Basi tukafika mpaka Mbezi, stendi ya mabasi. Kiukweli nilivyoona yale mataa ndo tunaanza kuingia jiji la Dar, nilichanganyikiwa sana. Yaani moyo wangu wote ulijaa furaha, meno yangu yote yalikuwa nje kwa kuona sasa jiji la ndoto zangu ndo nimeshalifikia na kulikanyaga. Kwa maana mimi katika mawazo yangu nilikuwa najua hilo ndo jiji ambalo litakalonitoa kimaisha. Basi yule mamkubwa tulipofika pale Mbezi akaniambia sasa hapa tumefika. Tukashuka, tukachukua bajaji, tukaelekea moja kwa moja mpaka Tabata. Nikaanza kuona sasa na kushangaa majumba mazuri, mageti, maana nyumbani kwetu sisi kule kijijini, ndugu msikilizaji, kulikuwa ni nyumba zote zina rangi moja. Yaani nyumba zote ni nyekundu, nikimaanisha ni za matofali. Na sisi kiukweli sisi ndo naweza kusema kama ndo tulikuwa na maisha magumu sana. Maana nyumba yetu sisi ilikuwa na matope lakini juu imefunikwa na manyasi. Basi mimi nilikuwa mshamba sana. Kwa hiyo nilikuwa nashangaa sana sana. Nilikuwa naangalia magari, nilikuwa naangalia majumba ya kifahari, nilikuwa naangalia watu mbalimbali, maana jiji la Dar nilivyoenda lilikuwa na watu wengi sana, wengi sana. Lakini pia wale watu nadhani walikuwa wananishangaa mimi kwa jinsi nami nilivyokuwa nawashangaa. Basi tukafika nyumbani kwa mama mkubwa Merisiana ambapo ni Tabata. Tulipofika hapo, yeye mama mkubwa akaniambia siku hiyo kikweli kipindi ambapo tumefika Dar, maana kule nyumbani tulichelewa kutoka. Kwa hiyo tulipofika Dar Mbezi ilikuwa muda umeenda sana. Tulifika kama giza giza limeshaingia. Tulipofika hapo kwa mama mkubwa Merisiana Tabata, kikweli nilishangazwa sana. Maana nyumba yake pia naye ilikuwa ni nzuri, na hiyo ikanihamasisha na mimi ipo siku moja nitajenga kwetu nyumba nzuri kama hiyo.
Hapo nyumbani kwake alikuwa na watoto wawili, mmoja wa kike na mwingine wa kiume. Kwa kuwa mimi ni wa kike, nikaishi na huyo mwanae wa kike. Yeye mama mkubwa Merisiana akaniambia kwamba nilale hapo, afu kesho yake asubuhi atanipeleka kwenye kazi. Basi mimi sikuwa na iana, nikalala. Mara Mungu si asumani, asubuhi pakakucha. Tukaendelea na mambo ya usafi. Mida kama ya saa 4 hivi asubuhi, akanichukua akanipeleka huko kwenye kazi. Palikuwa panaitwa Kinondoni Studio, karibu na nyumba ya msanii maarufu sana anaitwa TID. Basi tukafika mpaka kwenye nyumba, tukagonga kwenye geti, akafungua mkaka mrefu mweusi. Akafungua mlango. Alipofungua akatukaribisha kwa ukarimu na mcheshi. Kiukweli alionekana ni mtu mcheshi sana, yani mkarimu sana. Basi tukaingia. Tulipoingia nyumba yake ilikuwa nzuri, ndani kuna vitu vizuri, kuna ma TV makubwa, kuna vitu vya thamani, yani vile vitu ambavyo vya thamani tunavyovijua ndugu msikilizaji. Basi tukakaa pale, yule mkaka ambaye kwa jina alikuwa anaitwa Sanga, maana ni mtu wa Songea, alikuwa anaitwa Sanga. Ni mkaka wa makamo tu hivi, sio mkubwa sana, sio kijana sana, ni mkaka wa makamo. Kiukweli alitufurahia sana. Basi mamkubwa Merisiana akaanza kututambulisha, akasema huyu anaitwa Sanga, ndo kijana ambaye utakayemfanyia kazi hapa. Anaishi peke yake tu, hana mke, anaishi peke yake. Na yeye kazi zake ni anafanya kazi Kariakoo, anauza duka la spare. Spare hizi za gari, spare za pikipiki, ndo kazi zake anazoshughulika. Basi mimi nilifurahi tu kwa uwepo wa mure ndani. Nilifurahi, nikamwambia mama mkubwa sawa, hamna shida. Basi yule kaka Sanga alikuwa mkarimu sana, maana nyumba yake ilikuwa iko na vyumba vitatu. Kwa hiyo akanielekeza, akaniambia chumba chako kitakuwa cha katikati, ni chumba ambacho kipo tupu, hakina kitu chochote ndani. Cha mwisho kule ni cha kwangu mimi ambacho nilielekezwa nikaweke mabegi. Lakini cha kwanza ni chumba cha kwake yeye. Basi akaniambia kile chumba ndo kitakuwa cha kwako ambacho utakachotumia kulala kwa siku zote utakazokuwepo. Yeye mamkubwa akatuaga, akaniambia nikipatwa na shida yoyote nisisite kumtafuta. Basi mimi ndugu msikilizaji nikaji feel poa sana kuwa pale, maana kaka Sanga akaniambia nihisi kama ni kaka yake wa nyumbani, na mimi nilimuamini papo hapo, nikahisi kama ni kaka yangu wa nyumbani kutokana na ukarimu wake na ucheshi wake. Baada ya kuonyeshwa chumba, ikabidi nitoe mabegi yangu nipeleke ndani nikaweke. Sasa ndugu msikilizaji, baada ya kwenda chumbani kupeleka mabegi yangu, tuseme pindi napeleka mabegi chumbani upande wa dirishani, ni kama Mungu tu akanambia, hebu angalia chini ya dirishani kwa nje, namaanisha chini kwa nje ya dirishani. Sasa baada ya kuangalia nje nikamuona mbibi, lakini huyo mbibi alikuwa amechoka sana, nywele zake zilikuwa zimechakaa sana, sura yake ni ya kutisha, ana makucha marefu, nguo zake zimechakaa sana. Yule mbibi baada ya kuniona akawa anasota upande wa nje, lakini anasota. Kile kitu kiukweli kiliniogopesha sana sana, lakini ukiangalia ni ndani ya hiyo nyumba, naweza sema ni ndani ya fence.